Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutumtia tumekutana kupata habari ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Diamond Platnumz pamoja na binti yake mpendwa kabisa, mtoto pekee ambaye Diamond anaamini ndo roho yake, yani ndo kila kitu cha kwake. Ukimtoa Tiffah basi umemtoa Diamond uhai, yani Tiffah ndo kila kitu kwake. Yuko razi afanye kitu chochote kwa ajili ya Tiffah, yuko razi afanye kama ni mali agawe mali zote kwa ajili ya Tiffah. Endapo ikitokea lolote kwamba kwa mfano, tunachukulia mfano jamani, sio ukweli, Tiffah labda ametekwa, afa akaambiwa kwamba Diamond atakiwa utoe pesa, basi Diamond yuko tayari kutoa pesa zozote kwa ajili ya Tiffah kwa sababu ni mtoto ambaye anampenda sana, ni binti ambaye kikweli Diamond halali ndo moyo wake. Yani watoto wote wale watoto ambao yupo nao wale wanne, miongoni mwa watoto ambao wanapendwa sana, basi Tiffah ndo kipenzi cha Mondi. Nasema hivyo ni kwa nini? Ni kwa sababu ya vitu ambavyo ukiangalia umri wa Tiffah ni bado ni mdogo sana. Bado ni mdogo sana, lakini mambo ambayo anafanyiwa Tiffah, sasa na miaka 7, lakini vitu ambavyo anakuwa anafanyiwa Tiffah ni vitu vikubwa sana, vitu vikubwa, ananunuliwa vitu vikubwa ambavyo ni vya mtu mzima, anatakiwa anunuliwe vitu kama hivyo. Lakini Diamond yeye kwa sababu ya mapenzi alionayo afu pesa anayo, anashindaje kumfanyia mtoto wake kitu ambacho ana uwezo wa kukifanya? Tiffah bana, Diamond ameamua kumnunulia zawadi na ni simu, by the way, ni simu iPhone 14 Pro Max. Uone sasa ni jinsi gani anavyompenda, ni jinsi gani anavyompenda huyu binti. Just imagine jamani, hizi simu ni watu wachache sana, hata wakubwa ambao wanazimiliki, wenye pesa, lakini Tiffah bado ni mdogo sana, ananunuliwa iPhone 14 Pro Max. Sisi hapa ndo kwanza wachezaga na Android zetu tu jamani, mambo ya iPhone sisi ya baadaye sana, hatuna pesa hizo. Kwa hiyo kina Simba wana pesa zao, wana hela zao, lazima wafanye vitu kama hivyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond ameweza kudhihirisha hicho kwamba amemnunulia mtoto wake iPhone 14 Pro Max. Amenunua simu kwa ajili ya Tiffah. Na simu imeshamfikia mhusika Tiffah Dangote akiwa huko South Africa, akiwa anafurahi kweli kweli zawadi kutoka kwa babake. Na Diamond kwenye page yake ya Instagram baada ya kuposti video hiyo, hebu tuangalie kwanza Tiffah akiwa anafurahia.
Thank you, Papa, for my iPhone 14 Pro Max. I'm so excited to open.
Let's see what it looks like. What color is it?
I haven't seen the color.
It's white.
Is that the charger?
It's right here. Take it out. Ooh. Turn it around on the other side. And the other side. I want to see the back. Why do you have to tell Papa?
Thank you so much. I don't know how to set this thing.
Happiness?
Of course.
All right. Thank you, Papa.
Kama kuangalia, Diamond akasema kwamba 14 Pro Max for her. Akatoto katanichuna sana, kakikua katanichuna sana. Kwa maana yake inaonekana mtoto ndo kaomba na sio kwamba baba kaamua kujipendekeza mwenyewe kununua kwa ajili ya mtoto wake. Anasema kwamba mtoto huyu akikua kama ndo hali hii jamani atanichuna sana. Inaonekana Tiffah ndo amemwambia baba na mimi nataka simu, au ni maelekezo kutoka kwa mama, mtoto maelekezo kutoka kwa Zari the Boss Lady mwenyewe ndo amemwambia kwamba jamani mtoto anataka simu hii, mtoto anataka hiki na hiki. Kwa hiyo Diamond akasema kwamba okay, isiwe kesi, acha nimnunulie kwa sababu ni mtoto wangu ambaye nampenda, kipenzi changu, roho yangu, acha ninunue kwa ajili yake na niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya Tiffah. Kwa Diamond akawa amenunua. Ndio maana anasema kwamba huyu mtoto akikua atanichuna sana, na si mara ya kwanza Diamond kusema hivyo, kwamba mtoto huyu akikua atanichuna sana kwa sababu ya vitu ambavyo huwa anamnunulia, vitu vya gharama. Kwamba itafikia hatua sasa mtoto akishafikia labda lesi kujitegemea, akaenda hata kusoma nje kutoka South Africa, labda anataka kwenda kusoma Canada au anataka kwenda USA, India, wapi, kwa manake zile pesa zitakuwa zinaombwa sana. Itakuwa ni baba anataka pesa ya hiki na hiki. Kwa Diamond hata sita kumtumia pesa kwa sababu pesa anayo. Mambo mazuri bana, ukiwa na pesa mambo ni madogo madogo sana kwenye maisha. Jamani tutafuteni pesa. Hivi vitu kumnunulia simu ya milioni 3, milioni 2, milioni 4 mtoto inakuwa sio shida zako, kwa sababu ni issue ambayo ni ndogo sana kama una pesa. Lakini kama una pesa ndo malalamiko yanakuwa ni mengi sana. Unakuwa sema oh, mara si ni aje, mara ni vipi, hela hamna. Lakini watu wanasema wengine kwamba kamwiga Akamwiga Harmonize kwa sababu Harmonize pia siku ya juzi aliweza kuposti zawadi kamnunulia mtoto wake simu ambaye ni Zuu Konde, mtoto wake kanunuliwa simu. Lakini sasa wadau wanakuambia kwamba Diamond atakuwa akamwiga, akaona Harmonize kafanya hivyo na ikabidi afanye hivyo kwa Tiffah. Huwa anafanya mara kwa mara. Huenda pia kaiga, huwezi jua kwa sababu wana wasanii wetu. Lakini pia Team Konde Gang wanasema kwamba hii simu bana ni pesa za Harmonize. Mlipeni kwanza Harmonize pesa zake, alafu ndo mwanze kuwa mnunua mazawadi kama haya. Kwa sababu kila siku mnakuja mnasema mna pesa, mna pesa, wakati ni pesa za watu wengine, pesa za kina Konde Boy, mmewadhulumu. Mambo ni moto kweli kweli. Harmonize anadai pesa zake, kwa hiyo mashabiki wanaamini kwamba hizi pesa ambazo Diamond pia ananunua zawadi kwa watoto wake basi ndo zile pesa ambazo ni za Konde Boy, pesa ambazo ni za Harmonize ambazo anawadai. Mimi sitaki kuingilia hizi kesi za watu kudaiana kwa sababu sihusiki kiivo, sihusiki kabisa, sihusiki hata kidogo kwenye masuala kama hayo. Kikubwa tunachoona sisi ni mtoto kapendwa, mtoto anamjali, babake ameamua kuonyesha love kwa ya hali ya juu sana, mambo ndo kama hayo. Unasema kwamba jamani, Katifa kanafurahia sana. Baba mtu anampenda huyu mtoto, yani ni hatari. Diamond hana cha kusema kwa huyu mtoto. Ya, piga huwa garagaza, Diamond hawezi kuleta ujanja ujanja kwa huyu mtoto. Huyu mtoto anapendwa mno, huyu mtoto anapendwa sana. Huyu anasema kwamba Tiffah jamani ananunua simu kubwa hivyo wakati mimi mwenyewe natumia Infinix tena used. Wanasema kwamba safi kakuza yeye, kachezea mabinti za watu, ngoja na sasa na yeye mtoto akue aone kitakachomkuta. Wanasema kwamba ataanzwa muda si mrefu. Wanasema kwamba haina shida, sisi yetu ni macho tu. Wanasema kesho Konde Boy akiamka tu atampa mtoto wetu Zuu crown mpya, ila watu wajue watu maarufu wote maisha yao ni futuhi tu, wanapenda sana ku fake life. Kwamba mtoto Konde Boy akishaona hivi anaenda kumnunulia mtoto wake crown mpya muda si mrefu. Sema mimi hadi leo sijawahi kutumia hata iPhone 5, lakini mtoto mdogo kama huyu anaenda kuchukua iPhone 14. Jamani, wanasema kwamba wengine tumeridhika na tekno zetu, mlio kama paka wa jirani, hatuna mbambamba, maisha yanaendelea kama kawaida. Wanasema kwamba kupewa zawadi na baba ni raha sana. Mimi babangu hata pipi ya shilingi 100 tu hajawahi kunipa jamani, naumia sana. Wanasema kwamba while others wanasema kwamba wacha anunue, amenunua pesa ngapi hiyo Pro Max jamani? Tunataka tujue kwanza amenunua kiasi gani cha pesa ili tuweze kujua. Bwana, mambo ni mengi sana. Mimi ni mwongeaji, weka comment yako chini sasa nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada kama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila tunapokupostia, basi wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye nakusogezea taarifa zote za mastaa wetu kila siku, kila kukicha. Unapoamka unaamka na mimi mzee wa kukuletea update zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.